Hello guys. Leo ninakuletea njia moja nyepesi ya kuweza kupata odds na ukapata odds kubwa, odds nzuri ambayo itakwenda kukufanya wewe uweze kushinda tiketi yako. Lakini pia ninahitaji unisikilize kwa umakini sana kwa sababu kidogo inaweza ikakupa sorry, inaweza ikakupa mshangao kwamba hii strategy inafanyaje kazi, lakini nataka nikwambie huwa inafanya kazi. Kikubwa wewe unatakiwa uelewe tu nini ambacho nakuelekeza hapa, na nitakwenda kuelekeza kwa mfumo mwingine ambaye unaweza kupata high odds. Maanake hapa leo ninakuwa na strategy mbili ambayo kupata high odds ambayo inakuwa ni first half. First half tu unapata high odds, odd 5, odd ngapi, odd 4 kwa game moja. Hiyo inawezekana kabisa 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 na ikafanya kazi. Sasa ili twende pamoja, lazima kwanza mimi ni kuonyeshe mfano ili unielewe. Mfano nikichukulia game hii Indonesia na Australia. Hii game nadhani wote mmeiona hapo. Tazama hizi odds. Odds yenye ushindi ni odds ya ugenini. Hiyo ndio yenye ushindi, kwa sababu 3 ya 90 kutoa sare, yes, inawezekana, lakini kidogo kunakuwa kuna namna yake ya kusafa mpaka ipatikane hiyo sare. Yaani haipatikani kiurahisi kama tunavyofikiria. Sasa nataka ni kuonyeshe hii odd unayoiona ya ugenini hii ambayo ndio odd ndogo yenye nafasi ya kuweza kupata matokeo. Hii odd hii inatakiwa wewe pia uende ukachague odd inayofanana na hii, lakini sio hii, kwamba hii anashinda sawa, lakini sisi hatuendi kutafuta ushindi hapa. Hapa tunakwenda kutafuta odds inayofanana na hii, inayokaribiana na hii, ndio tunakwenda kuitumia sehemu yoyote, option yoyote ile ambayo unaona odd ipo chini. Yani hii ni 1 ya 62, maana yake kuanzia 1 ya 60 ambayo ndio inakaribiana na hii 1 ya 62, si ndio? Kwa hiyo tunakwenda kuitafuta odd ya 1 ya 60 kwenye option yoyote ile, alafu tunakwenda kuitumia. Sasa tunaitumiaje? Ngoja ni kuonyeshe na nikueleweshe zaidi na nikutafsirie hiyo option endapo ukiiona na ukiitumia itakuwaje. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi uweze kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification. Kama nikipost video, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata hiyo video. Guys, pia hapa umeona hii 2+ imeandikwa 2+ hapo. Hii ni option mpya ambao wao wameamua kuiweka SportBet. Ni option pia ambayo inakupa wewe urahisi fulani. Nitakwenda kuielezea endapo nikikuta kuna odds ambayo inaniruhusu kuelezea hiyo. Sawa, twende tuingie kwenye game yetu. Okay, tunaona hapa ambapo tumepata hiyo odds ya 1 ya 60 ni hii hapa, imeandikwa away. Tumeona imeandikwa away. Sasa hii iliyoandikwa away sio kushinda. Hii away option yake ni hii. Hii option inatoa tafsiri ya kwamba 1x2, alafu wameweka kamkato, wameweka tuned up, wameandika tuned up. Nini maana yake sasa? Maana yake ni kwamba hii timu ya ugenini ikipata goli mbili tayari wewe unakuwa umeshafanyaje? Umeshashinda. Yaani ikipata goli mbili wewe umeshashinda tayari. Ndiyo maana ya hiyo tuned up, kwamba inasimama katika sare, inasimama katika kushinda nyumbani, Inasimama katika kushinda ugenini. Acha tuguse hapa tuone maelezo. Which team will win the match? Hapo unauliza timu gani itashinda. Si mnaelewa vizuri? If your team leads by 2 goals at any time, it will be considered a winner. Yaani kama hiyo timu itapata goli mbili, kama ita labda yani kuna timu ambayo itaruhusu goli mbili. Hapa sasa hawajaweka ni timu gani. Kama kuna timu itaruhusu goli mbili hapa, hii option utakuwa umefanyaje? Umeshinda. Hii option utakuwa umeshinda. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukifanya hapa, kwanza uhakikishe huyo ambaye unampa, je, ana uhakika wa kupata hizo goli? Sio, umeelewa vizuri hapo? Manake inatakiwa huyu wa ugenini ambao umemchagua away apate goli mbili na kuendelea. Ndiyo maana ya hii option. Hii ni mpya ambayo wameiweka hawa. Sasa hiyo ni game ya mwanzo. Kwa hiyo topic yetu ya leo inahusu kwamba ni jinsi gani wewe utarahisisha jinsi ya kupata mkeka wako. Kwa hiyo unatakiwa moja kwa moja, kwa mfano acha nione labda hii Mali, tuifungue Mali ina 1.53 ugenini. Maanake sisi tunatakiwa tuchague 1.52, 1.50. Kwa hiyo ukiona 1.50, 1.52, hiyo unaichagua kwenye option yoyote ile. Sasa mimi hapo nimechagua hii away tundap, sawa eh? Kwamba nina uhakika wa away atapata goli mbili. Kama unataka kuthibitisha pia, yes, unaweza ukaja kwenye goals. Ndio mifumo ambayo inaelekeza siku zote uone kama possibility nyumbani possibility ya kuweza kupata goli hamna, lakini uwezo wa kupata goli mbili wa ugenini ipo. Kwa hiyo hapo utakuwa umenielewa nini nimemaanisha. Kwa hiyo mimi hapa nimechagua timu nne ambazo ni hizi na nimepata, umeona hapo kuna Indonesia hawa, kuna Mali, kuna South Africa, kuna Algeria, kwamba hizi timu zinaweza zikapata goli mbili mbili na mimi zikanipatia ushindi kwenye hii nini na hii tunda hapo. Ngoja 66 hapa imekuwa 65. Yaani wanaipunguza tu kidogo, odds zinakuwa ni nzuri, lakini mimi nina uhakika hii zitafanya vizuri. Yaani mimi uhakika huu nao zitafanya vizuri. Guys, hii ni ya kwanza, lakini ya pili acha nikuonyeshe, hiyo itaingia deep kidogo. Hiyo kwa mfano kama game hii tunayoiona hapa ambayo ni ya South Africa, hiyo nitaingia deep kidogo, nitagusa stats. Kama tunavyoona hapo, tunaona fomu ni 60%. Yes, kwamba ni kweli South anaweza kashinda. Okay, tuje hapa new head to head tuangalie kile ambacho mimi nilikuwa na nini kipo. Okay, tuje kwenye overall kila sehemu hapa. Hapa tunakwenda kuangalia uwezekano wa mtu kupata goli kwa option yoyote ile hapa. Sasa hapa tunaona kuna both team to score, ame both team to score kwa 100%, over 1.5 kwa 100%, goli tatu kwa 100% kama tunavyoona hapa. Sasa labda nikuonyeshe pengine wengine hapa, umeona kwa 100%, half time kupata goli moja kwa 100%, half time kupata goli mbili imekuwa 0%.
Sasa tumeona hapa kuna hii ya mwanzo half time over 0.5 ina 100% kwa half time. Maana yake hii game maana yake kwamba huyu South Africa half time atapata goli. Hiyo ndo maana yake kwamba atapata goli half time. Yaani hiyo ni uhakika kwamba half time, yani mpaka inafika half time tayari ameshapata goli. Sasa kitu pekee ambacho unataka kukifanya hapa ni kuja katika market, alafu kuja kwenye first half. Hapo kuna first half over, hata nitafute, kuna option moja hapa ambayo ni hii hapa, hii hapa first half win and over and under. Sawa, hiyo option ukiigusa zitafunguka kama hivyo. Kumbuka kule tumepata kwamba goli moja kupata inawezekana, ila goli mbili wameweka 0% kupata goli mbili kwa half time. Maana yake ni nini? Kwamba half time atapata goli moja wa ugenini ambaye ni South Africa. Kwa hiyo kama atapata goli moja wa ugenini ambaye ni half time, sisi tunakwenda kuchagua half time away and under 1.5. Yani half time litapatikana goli moja kwa wa ugenini, maanake halitazidi goli moja kwa half time kwa huyo wa ugenini. Maanake tayari tunapata odi 3 ya 30. Hivi ukichukua hata game mbili na kuhakikishia unakwenda kupata matokeo mazuri mazuri kabisa, na hautaamini, mazuri kabisa. Lakini hakikisha vile vigezo nilivyokuonyesha pale umevitazama vizuri. Hapo kama tu umejihakikishia kule kuna 100% kwenye over 0.5 half time, hata kama ukakuta hapa kuna odi 10 ichukue. Yes, ichukue hii, itakusaidia. Ngoja nitoe hii tuone hii itatoaje, maana mimi napendaga na kidogo na uthibitisho kama tunavyoona hii. Hiyo ndo booking code. Nataka kama kuna mtu akujaribu ajaribu hii aone itatokaje. Guys, hii ni strategy, kwa hiyo haimaanishi kwamba strategy ni 100%. Hapana. Strategy maana yake tunasema ni possibility ya kutokea matokeo kulingana na strategy inavyoeleza mfumo husika, yani ndo maana. Yani hii ni kanuni ambayo inaweza ikakuletea wewe matokeo kwa namna ambayo ni ngumu kuielezea. Tunasema hii ni strategy, kwamba strategy inaweza ikafanya kazi kwa asilimia kadhaa na pia inaweza ikawa na ukomo wa kufanya kazi, kwa sababu hizi strategy sisi tunaziandaa, sawa, tunazicreate, zinafanya kazi, zitafika muda itagoma kufanya kazi kutokana na mabadiliko ya updates za app zao. Yani kuna muda wana update, sawa, kwa sababu wapo pia watu wao ambao wanatazama hizi video, wanaangalia mbinu mbalimbali ambazo watu wanatumia, na wao wanakwenda kuchange ile mifumo iende tofauti. Kwa hiyo na ndio maana huwa tunafundisha strategy nyingi, ili utakayoona inafanya kazi, baadaye ukaona siku mbili imegoma, unahamia strategy nyingine, utakuta inafanya kazi. Ni hivyo ndo maana yake, sawa eh? Kwa hiyo hiyo hapo, ngoja na mimi nichukue, nitaipost. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification kila nikipost video, wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuipata.